Sasa nilipokukuta iana. Tena nilikuwa na hasira nawe kweli kweli. Kila nikija hapa nakuta yani unakuja tu kwangu, unapata nini huko kwangu? Alafu unajua kabisa kwamba hii ni njia. Umeona hii? Hii ni njia. Tunapita hapa. Mpaka hapo wapo, mpaka wa kwangu mimi ni hapo. Lakini kila nikija nakuta unakuja tu kwangu. Unapata nini wewe mwanamke kwangu wewe? Unatafuta nini? Alafu angalia kabisa. Huu muogo umeona? Ulikuwa huko kabisa muogo. Lakini umepanda paka miogo huku kwangu. Mimi najua kabisa wewe watafuta mahali ya mkwao anze kinguvu. Na wewe wataji mimi hapa kuwa mkweo au nipate kwa staili hiyo. Yaani kwa mpango mimi nipati.
Umeongea mengi mengi, nimekusikiliza tu. Hivi wewe Anze atakupeleka wapi? Ulivyousha ujioni? Na kuhusu mpaka, unakuwa mgeni kila siku. Nimeunyosha mpaka. Ta mtu mwenyewe kijana, lakini hapo ulipo kama mzee. Naona kuna kitu unachonitafuta.
Mimi
Yaani mpaka modi yangu ya kulima yote umeshaiondosha. Yaani bora tu nijiepushe niondoke, maana unanitafutia sababu. Eti Anze. Anze kutaka mtu kama wewe. Mwangalie kwanza alivyonyata msuli.
sasa wewe mimi unijui. Yaani wewe mimi unijui. Sasa kama unijui, kamuize mwenzako yule wanamuita nani? Wanamuita nani huyu? Kipupwe. Wanamuita si Mkojani, muulize nilichofanya nini? Yaani yule ajifanya yeye anavuka si bahari si mimi hapa navuka daraja la Mkapa naelekea Kilwa. Sasa nikienda Kilwa nikirudi nitakuonesha. Mkojani mpaka leo ukimwambia habari ya Kilwa anapiga saluti alafu anasema shikamoo Kilwa kwa sababu anakujua. Yes, anavuka maji, mimi navuka daraja la Mkapa nitakuonesha. Kama yani ile eneo ni la kwangu, mimi dhumu mimi hapa, mimi ndo Gomo, mimi Gomo mimi hapa kijijini. Yaani hakuna asenijua wote hapa kama nikipita wote Gomo Gomo Gomo. Alafu leo uchanganyanye wewe. Yaani haiwezekani. Lazima nivuke daraja la Mkapa niende Kilwa.
Tulizaliwa wawili, mimi na mdogo wangu, ila mbali amekwenda, amekwenda, amekwenda mizimu. Tulizaliwa wawili, mimi na mdogo wangu, ila mbali amekwenda, amekwenda, amekwenda mizimu. Tulizaliwa wawili, mimi na mdogo wangu, ila mbali amekwenda, amekwenda, amekwenda mizimu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za milanga na milanga.
Za milanga safi.
Ndio.
Mtaalamu, kazi yangu unifanyia imeenda vizuri.
Ndio. Ndio.
Ila leo sio mimi, nimekuja na ndugu wangu hapa.
Lele mkono. Tatizo unapenda binti ambaye nyota zenu haziendani.
Ndio maana mganga tumekuja kwako unisaidie.
Tatizo lenu kwangu dogo sana, nitawasaidia. Nukachimbe mti ule dawa, nukachimbe mti ule dawa, nukachimbe mti ule dawa, nukachimbe mti ule dawa, nukachimbe mti ule nukachimbe mti ule dawa, nukachimbe mti ule dawa, nukachimbe mti ule dawa, nukachimbe mti ule dawa.
Dawa.
Unaona hii dawa? Ukifikia kwenye mti ipepee ndani ya siku 7, mwenye tena mabadiliko. Sawa? Kamata. Shika.
Naomba unisaidie msaada wako na nikifanikiwa na kuahidi nitakuletea zawadi yoyote.
Ndio. Ndio. Nenda mwana kujafula. Nenda mwana kujafula. Nenda mwana kujafula.
Sasa ananitafuta na ndio tunaomba mwana kulitafuta mwana kulipata na atalipata. Na hii yote nimwambia ukweli kule kwamba wewe unaingia katika eneo langu. Sasa yeye anachokifanya anaingia kwenye ushirikina. Hata kama yeye ni mshirikina, mimi ndio mshirikina zaidi. Mimi ndio gomo. Lazima nimuoneshe kwa sababu haiwezekani atoke huko alikotoka aje kukaa hapa katika shamba langu mimi. Mambo yake ajabu ajabu. Siwezi nikamwacha hivi hivi. Alafu pumbavu. Na nasema hivi, siwezi kuacha salama. Mtoto mdogo sana huyu hawezi kunisumbua sumbua. Lazima nimuoneshe. Kwa sababu haiwezekani aje kuingia hapa shamba langu mimi.
Mzigo huu umetuambia tuweke, lakini mimi sielewi mpaka sasa hivi. Siku ya tatu sasa.
Kuhusu mzigo mimi nahisi utakuwa fresh kutokana na tunajua, yani sijui kama kuangalia, lakini nakuja lakini nakuja naangalia sema huyu jamaa mbanga ndo anakuja kila day, sababu tumeona unapokuwa hadi dakika hii, yani uko fresh tuseme.
Sikia nikwambie jambo moja. Unajua wewe umetushauri sisi, sawa? Mimi na Mbanga, si ndio? Tufanye issue hii. Wewe ndio kutuambia inaendaje. Huu utatoka. Utatoka.
Sababu pia nimepanga kama ndo ukitoka inabidi pia tukae tuchange, au kama tuchange basi tufikirie tukachukue na bodaboda, sababu bodaboda itasaidia mzigo uchukua hapo weka mjini kwenda kuuza. Kwa nakwambia kwamba mzigo ushatoka, kwanza tukae tufikirie, lakini hapo mzigo utatoka na mzigo utakuwa uko fresh kabisa.
Mimi nimekuelewa. Vipi Mbanga hapo unasemaje?
Mimi ndio ndugu zangu, mimi bwana Kibanda sikushuka na nini inaniumiza sana.
Kibanda?
Ndiyo Kibanda.
Yaani wewe mpuuzi kweli. Hapa tumekaa tunazungumzia issue za pesa, issue muhimu hapa kijijini. Wewe unaanza kutuambia kuhusu Kibanda. Kibanda anafuata nini hapa?
Yaani sisi tunakaa na mimi nakwambia wewe kila leo unakuja hapa naangalia mzigo, kwa zako hapo huko kwa Kibanda. Nakwambia wangu wewe achana na Kibanda, kila siku unachukua upeko peleka kwa wangu jao achana naye.
Hapa kama shoka shoka toroli sasa ndio.
Ndio. Ndio anakufanya kama gari bovu, na kama unaona vipi? Kwa akili yako iko hapa, toka ndoka zako, unafuata nini?
Watakulu tawala kale majijini. Sema shida yako.
Mganga, mimi nimekuja.
Ndio.
Nina imani utanisaidia mganga.
Ndio.
Mganga, mimi shida yangu moja tu.
Ndio.
Kwamba kuna mtu tunagombana kila siku kuhusu eneo.
Ndio.
Kila ninapokwenda kule katika ile shamba langu unakuta anakuja upande wangu mimi tu.
Ndio.
Kwa mganga, mimi nimekuja kwako, nataka unisaidie kitu kimoja kwamba unipe dawa ili asikanyage tena pale shambani kwangu. Yaani asikumbuke kabisa kuja tena pale.
Hilo tatizo dogo kwangu. Nitakusaidia.
Ndio mganga.
Nitakupa dawa na hiyo dawa inaitwa Pozo.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio mganga.
Janda lolo, janda lolo lolo, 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 janda lolo, janda lolo, janda lolo lolo, janda lolo, janda lolo lolo, janda lolo, janda lolo lolo, janda lolo, janda lolo, janda lolo, janda lolo, lolo, janda lolo. Unaona dawa?
Naiona.
Uenda kafikia shambani kwako.
Sawa mganga.
Sawa?
Sawa mganga.
Janga janga migongo kaibalanga migongo kaibalanga migongo.
Mganga, dawa yako haijafanya kazi. Umenipa dawa nimeenda kufanya mambo yote nimefanya. Na kuja hapa siku leo unanipandishia hiyo sielewi.
Usinipandishe sauti, nitakugeuza kuku sasa hivi.
Unanigeuze kuku wewe.
Unapishana na mizimu, si ndio? Unapishana na mizimu. Nitakupa dawa. Na dawa hiyo ukafukie kizingitini kwa mwanaume unampenda. Tatizo wewe mwanamke, kuna mwanaume anampenda. Je, unataka tufanye tumuue?
Kwanza mwanaume nani uko kuwa mimi sitaki. Kama kuna uwezekano wote naomba unisaidie.
Na ndio dawa mwisho kutoka kilingeni kwangu mimi. Umenielewa?
Nimekuelewa, lakini mganga, dawa unaonipa hiyo dawa yako. Wallahi nakwambia kichwa chako halali yangu.
Kelele. Ndio kile sekondo juu. Unabishana na mimi si ndio? Kwa mimi napoongea na mimi mpuuzi, ndio maana yake.
Sio chekundu juu, mimi nakwambiaje, wewe nitakuonesha, nipe hiyo dawa hapo yote.
Unataka kushindana na mimi si ndio? Lazima ufanikiwe. Umenielewa?
Nisipofanikiwa kichwa chako
Usinipandishe sauti mimi. Tukila chikondo juu, ng'ombe wewe. Unaona dawa? Ukifikia kizingitini kwa mwanaume anayempenda. Sawa. Hiyo ndio dawa kushoto kingine kwangu mimi. Na kama hajafanya kazi na kunyosha kilingi changu moto. Meza mkaenda. Meza mkaenda. Meza mkaenda.
naondoka kama nilivyosema. Nisipofanikiwa kichwa chako halali yangu.
Nani shangazi yako? Na hivyo ulati kama ungekuwa unajua jinsi ninavyochukua familia yako, usingekuwa unaniamkia. Nani shangazi yako? Na hizo shikamo zako kama una mali, funga kamba mako mzazi. Na wewe ndio unayemsumbua binti yangu. Nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho. Laiti ukirudia.
Gani kilichotokea mama? Au ulimkera?
Wala sijamkera wala nini. Ila mimi nilipokuwa ndani nimetoka nje. Nje na
Ndio hivyo.
Ndio.
Sawa, sikia. Nenda kwa mzee Mkeo. Naomba mwambie mwana usitoke, sawa?
Sawa. Shangazi, nimetoka kwa kina Timu.
Unajua umetoka saa ngapi hapa?
Ndio.
Kwa hiyo kazi zako
Shangazi, nimeenda kwa kina Timu kwa sababu tumbo la mama yake alikuwa anaumwa sana. Hali yake sio nzuri, kwa hiyo
hujaosha vyombo, haujafagia. Alafu unakuja sasa niambia,
Shangazi, nimeenda kumsaidia mama Kitimbo anaumwa.
wewe kazi zako nafanya nani? Unanipanda kichwani, si ndio?
Shangazi, mama Kitimbo anaumwa, nimeenda kumsaidia kazi.
Wewe kazi zako nafanya nani? Kwa mimi nikufanyie kazi zote, nikupikia wewe ukae chini ule, si ndio maana?
Hapana.
Wewe mtoto wewe.